Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Huko wa 30 mechi ya mwisho katika ligi kuu ya NBC kwa upande wa klabu ya soka ya Simba Sports Club ambayo inasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania. Ni mchezo ambao utakwenda kuchezwa katika uwanja wa KMC Complex, mwenyeji akiwa ni Simba Sports Club pale Mwenge jijini Dar es Salaam, katika uwanja huo wa KMC Complex majira ya saa 10 jioni, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya KMC ama Kino Boys ambao wao tayari wameshashuka daraja, na tunaona Simba wao bado wapo katika vita ya kuwania ubingwa wa ligi kuu ya NBC, ambapo kuelekea katika mchezo huu unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumanne, yani tarehe 30 ya mwezi Juni mwaka 2026, ukiwa ni mchezo wa mwisho katika ligi kuu ya NBC kwa upande wa Simba Sports Club, ambapo kuelekea katika mchezo huo tunaona klabu ya soka ya Simba wao wanahitaji kupata ushindi na huku wakiombea njaa klabu ya soka Yanga katika mchezo wao dhidi ya JKT Tanzania, yani Yanga wapoteze wao, wakishinda Simba moja kwa moja watakuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC, lakini Yanga akipoteza, kwa sababu kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC klabu ya soka ya Simba Sports Club wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 29, wameshinda michezo 21, sare michezo 7 na kupoteza mchezo mmoja. Simba wamefunga mabao 53 na kuruhusu mabao 11 wakiwa na pointi 70 katika nafasi ya pili, lakini kinara ni Yanga ambaye amecheza michezo 29 akiwa na alama 72. Kwa hiyo Simba amezidiwa alama mbili huku akiombea njia ya Yanga katika mchezo dhidi ya JKT Tanzania. Kama akishinda atafikisha 73. Kwa hiyo tunaona ni mchezo ambao Simba wanakwenda kimahesabu zaidi, lakini Simba wanaenda kukutana na KMC ambao wao wanaburuza mkia na tayari wameshuka daraja wakiwa wamecheza michezo 29, wameshinda michezo miwili tu, sare michezo mitatu na kupoteza michezo 24, wamefunga mabao 16 na wao kufungwa mabao 52 wakiwa na alama 9 na tayari wameshuka daraja. Kwa hiyo KMC hawana cha kupoteza kuelekea katika mchezo huu dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Na ukiangalia katika head to head Simba na KMC katika michezo 10 ya mwisho kukutana, Simba ameshinda michezo 8, sare ikiwa ni michezo miwili. KMC haijawahi kupata ushindi katika mechi 10 za mwisho dhidi ya Simba. Na mchezo wa mzunguko wa kwanza ligi kuu ya NBC, klabu ya soka Simba walifunga KMC mabao 2-0. Kwa hiyo Simba anakwenda kukutana na KMC akiwa ana asilimia 80 za kupata ushindi katika michezo 10 ya mwisho kukutana. Sasa kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba, unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi mbele ya KMC ama Kino Boys? Like video yetu alafu tuambie kuelekea katika mchezo huu matumaini yako Simba kutoa ubingwa unatoa kwa asilimia ngapi? Na je, katika mchezo huu unaiona Simba itakwenda kushinda magoli mangapi? Kwa hiyo unaona nafasi ya kushuka chini hapo kwenye comment ukashare maoni yako. Sasa kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Steve Barker ameweza kutangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya KMC. Kwa upande wa golikipa ni golikipa Jibila Kasali. Eneo la fullback namba 2 atakwenda kuanza Shomari Kapombe, show me the way Baba Esther. Fullback namba 3 atakwenda kuanza Nixon Clement Kibabage. Eneo la center back namba 4 atakwenda kuanza Ismail Ture. Center back namba 5 ni Rushine De Reuck. Katika eneo la kiungo namba 6 atakwenda kuanza Yusufu Ali Kagoma. Winga namba 7 atakwenda kuanza Libasse Gueye. Katika eneo la kiungo namba 8 atakwenda kuanza Neo Maema, huku eneo la mshambuliaji namba 9 klabu ya soka ya Simba wanatarajia kuanza na Elie Mpanzu, mchezaji mwenye asisti nyingi mpaka sasa akiwa na asisti nyingi 10 katika ligi kuu ya NBC akicheza kama striker force namba 9. Lakini eneo la kiungo namba 10 atakwenda kuanza Clatous Chota Chama, Triple C maestro huyu, na winga namba 11 klabu ya soka ya Simba wanatarajia kuanza na Anicet Oura.